Jambo na karibu katika uga wa MichezoAfrika, tukujuze yaliyojiri michezoni ikiwa ni ndani na nje ya viwanja kote barani Afrika. Vilevile tunawamulika wachezaji waliobobea na wanaochipukia barani. Mimi ni Lynn Wachira nikiwa mjini Nairobi, tuliokuandalia wiki hii. Tunadadisi ni kwa nini idadi ya walinda lango wa Kiafrika ni ndogo mno katika ligi kuu ya Uingereza. Goalkeeper matata Gianluigi Buffon anaeleza jinsi alivyopata msukumo kutoka kwa goalkeeper matata kutoka Afrika. Mlinda lango Mkenya aliyefanikiwa kucheza soka ya kulipwa Ulaya. Tunazungumza na Arnold Origi kuhusu juhudi zake za kuwahamasa goalkeeper wachanga nchini Kenya. Mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani yaani CHAN yalikamilika nchini Cameroon. Lakini je, yalikuwa ni ya kufana? Tunakutana na mchezaji wa raga wa timu ya taifa ya Afrika Kusini ambaye pia ni mzima moto. Shukran kwa kuungana nasi hapa MichezoAfrika. Naam, mwaka uliopita tulishuhudia raia wa Senegal Edouard Mendy akijiunga na Chelsea na muda mfupi baadaye akajikuta katika nafasi ya mlinda lango wa kutegemewa. Wakati wa uzinduzi wake, Mendy aliandikisha historia kama mlinda lango mwafrika wanne tu kuwahi kujiunga na ligi kuu ya Uingereza. Katika swali kuu hii leo tunauliza, ni vipi idadi ya walinda lango kutoka Afrika ni ndogo mno katika ligi kuu ya Uingereza? Ripota wa MichezoAfrika Victor Eyum anadadisi swala hilo.
Idadi ya walinda lango weusi wanaocheza soka katika ligi maarufu duniani ni ndogo mno. Dhana ya watu wengi ni kuwa walinda lango weusi hawajiamini na vilevile hawawezi kutegemewa. Jukumu letu ni kubadilisha fikra hizo.
Ni mafanikio makubwa. Ni nadra goalkeeper mweusi kufanikiwa kuwa katika nafasi kama hii.
Edouard Mendy aliandikisha historia kama mlinda lango wa nne Mwafrika kucheza katika ligi kuu ya Uingereza. Alichezea Chelsea mechi yake ya kwanza mwezi Oktoba mwaka uliopita dhidi ya Crystal Palace. Baadhi ya waliocheza katika ligi kuu ya Uingereza hapo awali ni pamoja na Bruce Grobbelaar wa Zimbabwe, Carl Ikeme wa Nigeria na Mghana Richard Kingston. Ndoto ya raia wa Cameroon Carlos Kameni ya kuwa katika orodha hiyo iliambulia patupu mwaka 2003 kufuatia kanuni za ligi kuu ya Uingereza kuhusu usajili wa wachezaji wa kutoka nje ya bara Ulaya.
Nilisajiliwa na timu ya Wolves, lakini kandarasi yangu ilikatizwa baada ya mwezi mmoja bila kucheza mechi yoyote kwa sababu sikufanikiwa kupata cheti cha kufanya kazi Ulaya.
Ndiposa idadi inasalia kuwa magolkipa wanne takriban miaka 30 ya kuwepo kwa ligi kuu ya Uingereza. Huyu hapa ni goalkeeper wa kwanza mweusi kuchezea timu tajika katika ligi ya Ufaransa.
Préjugé était très simple.
Ni aina moja ya ubaguzi.
C'est que l'Africain n'est pas assez intelligent.
Mwafrika hana busara ya kutosha. Hawezi kuwajibika. Hawezi kuaminika.
L'Africain n'est pas
Mwafrika hataweza kucheza vilivyo.
L'Africain.
Bell anaamini kuwa ipo sababu nyingine inayosababisha kutiliwa shaka kwa magolkipa wa Afrika.
Maintenant, la vérité,
Hali ya viwanja Afrika ni duni. Ukweli ni kwamba inakuwa changamoto kwa goalkeeper kuboresha ujuzi wake. Goalkeeper hawezi kujiangusha mara nyingi ipasavyo katika mazoezi bila kujeruhiwa.
Mendy alikulia Ulaya, alibahatika kujiunga na timu ya Rennes ambayo goalkeeper wa muda mrefu wa Chelsea Peter Cech alichezea kabla ya kujiunga na The Blues. Cech ni mmoja wa wakufunzi wa Chelsea na alichangia pakubwa katika usajili wa Mendy kutoka ligi kuu ya Ufaransa. Ni nadra sana kwa goalkeeper kuhamia klabu tajika ya Ulaya kutoka timu ya ligi barani Afrika. Hata hivyo, hii ilifanyika mwaka 82 wakati Thomas Nkono aliandikisha historia aliposajiliwa na timu ya ligi ya Hispania kutoka klabu yake nchini Cameroon. Hii ni kufuatia ueledi wake katika kombe la dunia nchini Hispania.
Ce n'était pas facile.
Lilikuwa tukio la kipekee kwa sababu wakati huo timu za Uhispania zilitoa nafasi kwa wachezaji wawili tu wa kigeni, iwe ni kutoka Ulaya au Afrika.
Licha kuondolewa kwa kanuni hiyo, ni wachezaji wa ndani ya uwanja kutoka Afrika wanaoendelea kusajiliwa na vilabu vya kutajika barani Ulaya. Hivyo basi, walinda lango wa Afrika watalazimika kujitahidi zaidi ili kutambulika.
Mafanikio ya N'Kono yalifungua njia ya goalkeeper mwingine kutoka nchi yake ya Cameroon, ikiwemo Jacques Songo, Kameni na Onana. Matumaini ni kuwa mafanikio ya Mendy yataboresha nafasi ya magolkipa wa Afrika kucheza Uingereza.
Ça va changer peut-être la manière de regarder la chose.
Mustakabali wa kizazi cha kesho cha walinda lango wa Afrika uko mikononi mwake.
Je crois que ils ont de lui l'avenir des autres gardiens africains, que ce soit sur le plan de but.
Kwa sasa ana jukumu la kufungua njia kama nilivyofanya mimi hapo awali.
Je suis très content pour lui. Il est en train de qui fait partie des meilleurs au monde.
Ninajivunia sana mafanikio yake. Nadhihirisha kuwa yuko kati ya walinda lango bora duniani.
Pour moi, c'est une motivation extra pour
Inanishinikiza kufanya bora hata zaidi ili pia nihamasishe bara nzima.
moi et je pense aussi pour toute notre communauté.
Ni jambo la kujivunia sana.
Donc c'est
Ni jukumu langu kujitahidi na kufanya vyema. Matumaini yangu ni kubadilisha dhana kuwa walinda lango weusi ni hafifu ikilinganishwa na wengine.
Tangu kuzungumza na MichezoAfrika, Andre Onana alipatikana na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni mwezi Oktoba mwaka uliopita na akazuiliwa kushiriki michezo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Timu yake ya Ajax Amsterdam ilifanya uamuzi wa kukata rufaa. Tukisonga mbele, Thomas N'Kono aliwashinikiza walinda lango wengi akiwemo goalkeeper matata kutoka Italia Gianluigi Buffon. Buffon anatufichulia kuwa alicheza kama kiungo wa kati alipoanza kucheza soka, lakini akafanya uamuzi kuwa goalkeeper baada ya kushuhudia uweledi wa N'Kono katika kombe la dunia mwaka wa 90 nchini Italia.
Alors, Thomas N'Kono a été le premier gardien
Hebu tueleze jinsi ulivyomfahamu N'Kono na alivyokushinikiza kuwa mlinda lango.
première division en Europe. Dites-nous un peu comment.
Conosciuto meglio N'Kono nei mondiali del 1990.
Nilipata kumfahamu N'Kono wakati wa kombe la dunia mwaka 1990. Nilipenda jinsi timu ya Kamerun ilivyocheza.
Dire che il Camerun del 1990 è stata ed è ancora la mia squadra del cuore e di quella squadra mi ricordo tutti i 22 giocatori di quel mondiale che per me sono stati degli eroi veramente.
Naweza kuwataja wachezaji wote 22 katika timu ya Kamerun ya kombe la dunia mwaka 1990. Walikuwa wachezaji hodari. Pamoja na Roger Milla, N'Kono ndiye aliyenipendeza zaidi. Nilivutiwa sana na jinsi N'Kono alivyokuwa mahiri. Nilikuwa kiungo wa kati kwa wakati huo, lakini alinipa shinikizo na ndiposa nikabadilisha nafasi ya kucheza na nikafanya uamuzi kuwa mlinda lango.
Io in quel momento giocavo lo stimolo e la spinta, interpretava il ruolo lui.
Alors, qu'est-ce que vous aimiez le plus dans le jeu de Thomas N'Kono?
Ni kitu gani kilikuvutia sana ulipomtazama N'Kono uwanjani?
Qu'est-ce que vous aimiez le plus? Qu'est-ce qui vous a frappé?
Sì.
Nilipendezwa sana na mtindo wake wa kucheza. Bado nakumbuka alivyocheza na kaptula ndefu licha ya joto jingi nchini Italia wakati huo. Alikuwa ngome imara katika lango la Kamerun. Mashabiki wengi walifurahia sana weledi wake. Alikuwa na mtindo wa kipekee wa kulinda lango.
Alors, vous aviez quel âge à l'époque et
Ulitizama mechi hizo za kombe la dunia uwanjani wakati huo?
Allora io
Nilitazama mechi za kombe la dunia kwenye runinga.
lo guardavo alla televisione per farsi conoscere, diciamo, nel mondo ancora una volta, cioè dai mondiali.
Nilikuwa na umri wa miaka 12 kwa wakati huo. Nchi nzima ya Italia ilijivunia kuwa wenyeji wa kombe la dunia.
On a aussi entendu quelque chose d'une histoire à propos de votre premier enfant, qui est un garçon.
Kuna fununu fulani kuwa jina la kifungua mimba wako linakukumbusha jinsi N'Kono alivyokushinikiza.
Est-ce que vous pouvez nous dire un peu?
Il mio primo bimbo, diciamo,
Tulimpa kifungua mimba wangu jina Louis kwa sababu ya Thomas N'Kono.
meno male,
Ninaamini kuwa N'Kono alibadilisha maisha yangu. Alinishinikiza kufanya uamuzi wa kubadilisha nafasi yangu kutoka kiungo wa kati hadi kuwa mlinda lango, na ndiposa nikapata mafanikio makubwa. Nilipokuwa nikicheza kama kiungo wa kati, naweza nikasema nilikuwa napata raha sana kufunga mabao, lakini ni nafasi ya mlinda lango iliyobadilisha maisha yangu kabisa.
ero centrocampista e quindi questo era il mio modo, diciamo, importante nella mia vita.
Inapendeza sana kwamba goalkeeper wa Afrika alimshawishi Buffon kubadilisha nafasi yake kutoka kiungo wa kati hadi mlinda lango. Tukisalia na suala la walinda lango wa Kiafrika, Mkenya Arnold Origi amefanikiwa kucheza kama mlinda lango katika ligi tofauti Ulaya. Alizungumza na ripota wa michezo Afrika Michelle Katami kuhusu changamoto za kucheza Ulaya na jinsi anavyojituma kutoa hamasa na mafunzo kwa goalkeeper wanaochipuka nchini Kenya ili kuboresha nafasi zao kupata mafanikio ya kucheza soka ya kulipwa Ulaya.
Kucheza huko Europe, nimeona what it takes kucheza at the highest level. Nimeng'ang'ana mpaka for at least 3 years nilikuwa the best goalkeeper in Norway. So ni quite obvious that nitakuja hapa ni have kushare na vijana wenye wananiangalia, mimi ni role model wao.
Hii goalkeeper mentorship ilianza kitambo, lakini sasa hii ndio nimeamua kuifuatilia zaidi juu naweza penda kuacha goalkeeper at least ako level yenye hata zaidi ile mimi nilikuwa. Ball unashikaje? Hivi, si ndio? Ukiangalia mi nikianza sikuwa na hiyo that kind of training nikiwa 16. So hao tukiweza kuanza kuwork nao waweze kufika level ile mimi nilikuwa at my peak maybe nikiwa 25, 26, 29, au wakiweza kufika hiyo level mapema maybe 17, 18, 19, then itakuwa very promising for Kenya. Ambition yangu ni kucheza kama mahali kama England, but kama ita happen then nitacheza huko through hao. Nilienda kwa goalkeeper, kwa kizungu wanasema ni coincidence. Nilikuwa nacheza wing ama striker. So nikiwa 11 kucheza hizi tournament ya maisha, goalkeeper wetu hakufanya vizuri kwa end of term exam. So wazazi wake wakamkataza kuja kucheza na hakuna mtu alikuwa anataka kusoma. Nikasema leo nitakuwa goalkeeper. Nikiwa mdogo sikuwa na feel pressure kutoka kwa familia yetu, kwa sababu babangu alikuwa hataki nicheze mpira. Hata time nianza mpira sasa nilikuwa najificha ndo naweza kwenda kucheza. Hiyo experience kama goalkeeper kutoka Kenya, ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu Kenya hatujulikani kama wachezaji mpira. Kwa sana sana kama goalkeeper, basic skills hatupati tukiwa wadogo. Mimi nikienda Europe nilikuwa niko 21 years. Lakini kimpira, development ya mpira nilikuwa niko 15, 16. Wao pia washaweka kwa akili yao magolkipa wa Afrika si wa kuaminika, of which si ukweli. Kama miaka 2 iliyopita agent wangu alikuwa anatafuta goalkeeper, so tukajaribu kuongea na club moja iko daraja ya pili England. Walikuwa wanataka goalkeeper, wako desperate for a goalkeeper, but kwa email pia ilikuja that wako turned off the fact that I am a Kenyan. So automatically kwa akili yao iko like huyo level yake bado iko chini, of which hiyo time level ilikuwa iko sawa juu ndio tumecheza Norway, nimeshinda hiyo kikombe Norway, best goalkeeper Norway. Goalkeeping in Africa kuna talent, lakini chance ya kuweza kwenda kucheza Europe kwa hizo maligi kubwa kubwa haijakuwa hapo. Sasa hivi umeona kuna Edouard Mendy anacheza Premier League na amekuja amefanya vizuri, nao ameshafungua njia. Sasa ni juu yetu sisi wa Afrika kwanza development ya goalkeepers at an early age. Dream yangu in the future, mimi nitakuwa kwa mpira. Nimesomea hizo ma coaching badges, coaching license. Na zote ukifanya ni unafanya ukiangalia nyumbani. So coaching tu tukuje tuinue mpira ya Kenya.
Huenda siku moja goalkeeper kutoka Kenya akacheza katika ligi kuu ya Uingereza. Naam, mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani yani CHAN yalikamilika na Morocco wakaibuka washindi. Timu 16 zilishiriki mashindano hayo ambayo yaliandaliwa katika miji mitatu tofauti nchini Cameroon katika kipindi cha majuma matatu. Tunadadisi jinsi Cameroon iliandaa mashindano ya CHAN chini ya mwaka mmoja tu kabla ya kukaribisha Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka ujao.
Mashindano ya CHAN nchini Cameroon yalikuwa ya kipekee. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano ya soka yaliyojumuisha nchi nyingi kufanyika tangu mlipuko wa janga la korona.
Kufanyika kwa mashindano haya nchini Cameroon ni ishara kuwa Afrika inaweza. Matumaini ni kuwa soka itarejea uwanjani kama ilivyokuwa kabla ya mlipuko wa janga la korona.
Waandalizi wa mashindano ya CHAN nchini Cameroon walikabiliana na changamoto nyingi ikiwemo janga la korona na vilevile kuzorota kwa usalama katika baadhi ya sehemu za magharibi mwa nchi. Mashindano ya CHAN yalitoa nafasi kwa Cameroon kufanya majaribio kabla ya kukaribisha mataifa 24 kwa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka ujao. Viwanja vinne vilitumika wakati wa CHAN na pia vitatumika wakati wa Kombe la Mataifa ya Afrika. Cameroon itaongeza idadi ya viwanja mwaka ujao ukiwemo uwanja wa Olembe mjini Yaounde. Wenyeji Cameroon walilazimika kuweka mikakati ili kukabiliana na makali ya virusi vya korona wakati wa mashindano. Wachezaji walipimwa saa 48 kabla ya kila mechi. Vilevile wachezaji walitarajiwa kuishi katika sehemu zilizotengwa na kuidhinishwa kuwa salama, ingawa baadhi ya wachezaji hawakufuata maagizo. Timu 13 kati ya 16 zilizoshiriki ziliathirika na virusi vya korona, huku wengi wakitilia shaka utendakazi wa madaktari kutoka Cameroon.
C'est pas humain ce qu'on a fait.
Walitudhulumu sana.
Nililazimishwa kupata matibabu licha ya kuwa sikuugua. Nina uhakika sikuambukizwa virusi vya korona, walinisingizia tu. Dhuluma hii iliwakuta wachezaji wengine ambao walizikosa mechi zao na baadaye wakagundua hawakuambukizwa virusi vya korona.
Morocco ambao waliibuka mabingwa walikiuka kanuni ya kuishi katika hoteli iliyoidhinishwa na CAF.
Tulifanya uamuzi kuweka timu yetu katika hoteli tofauti ambayo tulihisi ingekuwa salama. Kwa mfano, DR Congo walikumbana na changamoto ya virusi licha ya kuwa katika hoteli iliyoidhinishwa na CAF.
Ni mashabiki wachache tu walipata nafasi ya kutazama mechi uwanjani, huku waandalizi wakiweka idadi ya kila uwanja chini ya asilimia 23 ya idadi kamili.
Kamerun ilijitahidi vilivyo na kuandaa mashindano ya kufana. Hata hivyo, mashabiki walikosa ile raha ya kawaida wakati wa dimba kama hili.
Licha ya kuwepo kwa hatua za kukabiliana na maambukizi ya korona uwanjani, mambo yalikuwa tofauti kabisa katika sehemu za burudani. Mashabiki wengi walikusanyika kutazama huku pia wakijiburudisha. Kando na janga la korona, hali ya usalama nchini Kamerun ilitiliwa shaka haswa katika mji wa Limbe, waasi kutoka sehemu hii ya magharibi mwa nchi wakitishia kuvuruga mashindano hayo. Ili kuhakikishia washiriki usalama, serikali iliongeza idadi ya polisi na vilevile kupiga marufuku bodaboda na magari ya teksi karibu na uwanja. Mlipuko wa bomu ulitokea mita chache tu kutoka uwanja wa Limbe kabla mashindano kung'oa nanga, lakini hakuna aliyejeruhiwa. Wakazi wa mjini pia walikumbwa na upungufu wa maji baada ya serikali kuyaelekeza maji yote kwenye uwanja. Waandalizi nchini Kamerun, hata hivyo, wanatumaini kuwa wataboresha jinsi watakavyoandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ifikapo mwezi Januari mwaka ujao.
Tuachane na soka sasa, tugeukie mchezo wa raga ambapo tunakutana na Zintle Ndawonde ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya raga ya Afrika Kusini. Kando na kujihusisha na mchezo wa raga, Zintle pia ni mzima moto katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Durban. Alizungumza na Celestine Karoney kuhusu jinsi anavyopanga muda wake na vilevile ndoto zake katika kombe la dunia.
Are you ready, boy? Are you ready, boy?
Whenever the
Kengele inapopigwa tunasikia mlio wa wii.
then you now you know that
Unafahamu unapaswa kujibu, na mimi hupiga kelele na kusema hii ndiyo sababu tuko hapa.
this is why yeah, the moment that
Kwa sababu mlio wa kengele unaashiria kwamba msaada wako unahitajika mahali.
someone needs your help, that feeling.
Ni raha isiyo na kifani wakati wimbo wa taifa unachezwa uwanjani.
Zintle amewakilisha Afrika Kusini katika raga kwa takriban muongo mmoja. Alishiriki kombe la dunia kwa wachezaji 7 kila upande mwaka 2018 kabla ya kujiunga na timu ya wachezaji 15 kila upande. Licha ya mafanikio hayo, mapato ya raga hayatoshi kujikimu kimaisha.
This is one of the syndrome or rather say the issue that people face find that you play a sport, you play for a professional
Ni mojawapo ya changamoto ambazo wanawake wengi wanakabiliwa nayo michezoni. Unajiunga na timu kama mchezaji, lakini hauna kandarasi na malipo ni duni.
can't live or make it
Ndio maana nililazimika kutafuta kazi ya ziada.
because hence why I personally have a job.
Zintle anafanya kazi kama mzima moto katika uwanja wa kimataifa wa Durban. Lakini je, ni nini inatisha zaidi kati ya kucheza raga na kuzima moto?
Fighting death.
Bila shaka kuzima moto ni hatari zaidi. Unawaza mambo mengi unapoingia, unatafakari kuhusu usalama wako na haswa unajikuta ukiwaza kama utaweza kurejea nyumbani ukiwa salama.
Wakati wa kazi, Zintle anahitajika kuwa kazini kwa masaa 12. Wakati mwingine mchezo wa raga humaanisha hata kuwepo kazini kwa wiki kadhaa, lakini kiungo huyo wakati anatumia muda huo kufanya miradi mingi ikiwemo kufundisha vijana walio na ndoto ya kufaulu katika raga. Lengo la Zintle mwaka huu ni kushiriki kombe la dunia huku Afrika Kusini ikirejea katika ulingo wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7.
We want to make sure that
Ndoto yetu ni kutambulisha raga ya wanawake na kuona kwamba tunawavutia wasichana wachanga wakishiriki mchezo na kupata nafasi ya kucheza mchezo wa kulipwa nje ya nchi sawa na wachezaji wanaume.
how the men are doing.
Kabla ya hapo kutimiza ndoto hiyo, Zinhle anaendelea kutafuta jinsi ya kupata usawa katika maisha yake.
At first it was difficult.
Hapo mwanzoni kampuni ya uwanja wa ndege haikuelewa ni vipi ningeweza kuchukua muda wa zaidi ya mwezi mmoja kucheza raga, lakini mambo yalibadilika niliposhiriki kombe la dunia jijini San Francisco. Walichukulia kwa uzito nafasi yangu kuwakilisha nchi yangu. Kwa sasa ninapata msaada kazini katika mambo mengi. Ina maana kuwa ni rahisi kusawazisha kucheza raga na kuzima moto.
Mkamerun Eric Maxim Choupo-Moting alikosolewa na kukashifiwa sana wakati wa fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya. Wakati huo aliichezea Paris Saint-Germain dhidi ya vigogo wa Ujerumani Bayern Munich ambao waliibuka washindi. Alizungumza na Baba Kadiara kuhusu raha ya kujiunga na Bayern Munich haswa kama mzaliwa wa Ujerumani.
Merci beaucoup d'être avec nous, pour cet entretien.
Shukran sana Eric Maxim kwa muda wako. Hebu tueleze kuhusu safari yako kuhamia Stoke City ambapo ulishushwa daraja na jinsi ulivyobahatika kujiunga timu bora zaidi Ulaya Bayern Munich.
Déjà, ça fait quoi de passer en 2 ans de Stoke City, où il y a eu la relégation, au meilleur club européen, le Bayern Munich, une belle ascension?
C'est une fierté de jouer pour ce club. Déjà, c'était super bien de jouer pour Paris Saint-Germain et maintenant d'être de retour en Allemagne au Bayern, c'est super.
Ninajivunia sana kuchezea timu ya Bayern Munich. Tayari nilijihisi nimefanikiwa nilipojiunga na Paris Saint-Germain, lakini ni raha sana kurejea Ujerumani. Familia yangu inajivunia kabisa.
Je suis très, très content.
Nilizaliwa Ujerumani na mama yangu ni raia wa Ujerumani, kwa hivyo inaniridhisha sana kucheza nyumbani.
Ma famille est très contente. Je suis né en Allemagne, ma mère est allemande. C'est une très bonne histoire.
On va parler un peu de vous, votre état d'esprit, parce que vous êtes positif.
Kidogo ningependa tuzungumze kuhusu jinsi unavyokabiliana na kashfa za mashabiki.
Pourtant, à Paris, il y a des moments où il y avait des critiques. Tout le monde parle, c'est un grand club, le PSG.
Haswa ulipokuwa PSG.
Et dans ces cas-là, il faut être très fort pour supporter cette pression et ces critiques.
Kuna wakati mashabiki wengi walitilia shaka jinsi ulivyocheza.
Comment avez-vous fait face?
Beaucoup de fois, il y a des personnes qui disent des choses positives.
Mara nyingi utapata kuna watu wengi ambao wanakusifu na kutambua juhudi zako, lakini matamshi ya kashfa kutoka kwa mtu mmoja yanachoma zaidi.
Après, il y a une personne qui dit quelque chose de négatif et le négatif reste dans la tête des personnes. Pour moi, c'était jamais un problème.
Ukweli ni kuwa kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake.
Moi, j'ai toujours dit que tout le monde a son opinion et tout le monde a le droit de dire ce qu'il pense.
Nilifurahia sana muda wangu mjini Paris. Ilikuwa miaka miwili ya furaha. Watu wengi ikiwemo timu ya PSG waliniunga mkono katika mambo mengi.
Personnes qui m'ont soutenu et qui ont cru en moi. Et le plus important, c'était l'équipe, bien sûr.
À Paris, vous avez côtoyé Neymar, Mbappé.
Ulicheza na wachezaji wa kutajika katika timu ya PSG kama vile Neymar, Mbappe.
À Munich, c'est des joueurs comme Müller, Lewandowski.
Katika timu ya Munich unacheza na Muller na Lewandowski ambao ni wachezaji wa kutegemea.
Et vous, vous avez un rôle de joker. Est-ce que vous êtes épanoui dans ce rôle?
Inahisi vipi?
Ce rôle n'est pas un problème pour moi. Pas du tout.
Sio tatizo kwangu kucheza kati ya wachezaji walio na majina makubwa na wa kutegemewa.
À Paris, déjà, il y avait des très grands joueurs. Et ici, cette fois-ci, la même chose.
Lewandowski kwa sasa naweza nikasema ndiye mshambuliaji matata zaidi duniani.
Il y a Lewandowski qui est le meilleur attaquant au monde au moment pour moi.
Nina imani kuwa nitapata nafasi ya kuonyesha umahiri wangu na niweze kutambulika kama mchezaji tegemeo.
Je suis convaincu que je vais faire mes matchs et que je vais aussi être important pour l'équipe.
Lion ya tomba wae enipola nde bedube babu e Lion endota ya tomba.
Pour revenir un peu en arrière, vous aviez mis votre carrière internationale, entre parenthèses, à un moment donné.
Kuna wakati ulichukua muda wa mapumziko kutoka kwa timu yako ya taifa. Unajuta kutoshiriki kombe la mataifa ya Afrika mwaka wa 2017 ambapo Indomitable Lions waliibuka washindi?
Est-ce que vous regrettez de ne pas avoir participé à la CAN 2017, qui a été remportée par les Lions?
Non, pas du tout, parce que j'avais mes raisons personnelles et nationales.
Siwezi nikasema nina majuto kutoshiriki kombe la mataifa ya Afrika. Nilikuwa na sababu tosha kufanya uamuzi niliofanya wakati huo.
C'était jamais mon intention ou c'était jamais le cas.
Wengi walidhani kwamba sikutaka kujihusisha na timu ya Cameroon, lakini ukweli ni kuwa palikuwepo na mambo mengi ambayo yalihitaji kusuluhishwa.
Moi, je savais juste pendant cette période, il y avait quelques problèmes et j'ai pris ma décision. Les problèmes, je continuerai bien sûr à jouer pour le Cameroun parce que le Cameroun est toujours dans mon cœur.
Lakini ukweli ni kuwa nilipanga kurejea kuwakilisha Cameroon baada ya suluhu kupatikana. Cameroon ni nchi yangu na ninajivunia sana uraia wangu.
Le Cameroun a toujours été dans mon cœur.
Maintenant,
Mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yatafanyika mwaka ujao nchini Cameroon.
à la maison au Cameroun en 2022, à quel point c'est important pour vous d'aller gagner à la maison?
Ni muhimu kiasi gani kuibuka mabingwa nyumbani?
C'est bien sûr, c'est quelque chose de spécial.
Bila shaka ni jambo la kujivunia sana kucheza mbele ya mashabiki wa nyumbani.
De la CAN Peut-être qu'il y aura un peu plus de pression aussi, mais c'est quelque chose parce que jouer devant notre peuple, c'est spécial.
Tutalazimika kuwajibika na kujituma zaidi ya siku zote. Itakuwa raha isiyo kifani tukifanikiwa kuibuka mabingwa wa Afrika tukiwa nyumbani.
Et c'est clair qu'on veut remporter cette CAN.
Tunamtakia heri njema Choupo-Moting katika kombe la mataifa ya Afrika pamoja na timu yake ya Cameroon mwaka ujao. Naam, ni hayo tuliyokuandalia katika Michezo Afrika wiki hii. Hata hivyo, tovuti ya bbcswahili.com ina habari zaidi za michezo. Mimi ni Lynn Wachira, kwa heri.